Na tunalia sana machozi.
Unaitwa nani?
Naitwa Daniel Peter Bora. Leo ninapenda nikazungumze ili hata usiku nipate kulala. Mheshimiwa diwani alikuja kutuomba katika kikao hiki kwa dhati sana, akituinamia kwamba tunaomba toeni 90,000 tujenge miradi mitatu. Tukakubali kwa sababu Nangwa Juu tunapenda maendeleo. Mheshimiwa, baada ya hayo miradi tukawa hatuoni mradi hata yoyote ambaye imetengenezwa. Tukaanza kulalamika, tukakuta hakuna hata choo, watoto wetu wanaumwa UTI. Tukalalamika. Baadaye Mheshimiwa diwani akaenda kuomba hela zake serikalini, lakini ile 90,000 ya wananchi hatujui mahali iliko. Akaleta mwizi wake ambaye ni Esther. Tukamwambia diwani, wewe ulituletea kwamba huyu ni jembe la kazi katika Nangwa Juu, lakini kumbe ni mwizi mkubwa.
Kuliwa hela Mlimani. Kwa mfano hii shilingi 90,000 tuliochangia mkuu wa mkoa ni hela kubwa sana kwa wananchi wa kijiji cha Mlimani. Kama unavyotuona shilingi 90,000 ni hela kubwa sana, hatujawahi kuchanga tangia tuanze kijiji hiki. Shilingi 90,000 inaliwa na huyo aliye wanayesema kwamba kala hela bado wanaendelea kutumikia serikali. Imetokea mwenyekiti wetu wa kijiji hapa, sijui kitu gani kimemwondoa, ameondoka madarakani, anaambiwa kwamba aachie ngazi. Mwingine mwenyekiti wa kitongoji sijui nani stakabadhi ngapi, amekula kama viwili vitatu, anaambiwa aachie ngazi. Mtendaji wa kijiji ambaye kaletwa anakuja kula hela nyingi kwa kiasi hicho, karibu milioni 10 na alafu tunakuja kuambiwa kwamba hela yenu tutashughulikia. Inashughulikiwa kutoka wapi? Haya, sawa, choo leo imekamilika, na mimi nikuombe leo mradi mwingine mpya, hizi zingine zimeliwa, wanasema wanashughulikia. Kwa mfano kama yale madarasa ya shule ya msingi Mlimani hayafai, yaani sijui inaitwa ni go down au sijui inaitwa ni nini, madirisha yako juu kama maabusu ya polisi. Lakini tunakuja kushangaa ukimweleza kiongozi yoyote, kipindi cha siasa ndio wako wengi, anaweza akapanda jukwani akakwambia yanaanza kujengwa. Mpaka leo tangia mimi nianze maisha nina kama miaka 20.
Ulivyosema kwamba wananchi walipoanza kulalamika, labda niseme kwa kifupi kama utaniruhusu, ni kwamba kuna mtendaji wa kijiji cha hapa anaitwa Leonarda Temba, alikwenda maternity leave na akawa amemkaimisha Esther Joseph ambaye ni mtendaji wa kijiji cha Ngorongoro. Sasa wakati wa makabidhiano ikagundulika kwamba alikusanya jumla shilingi 15,882,000 na alizoweka benki ni shilingi 4,417,000. Kwa hiyo shilingi 11,465,000 hazionekani zilipo. Kwa tulipopata hiyo taarifa, mkurugenzi akawa amemwandikia barua ya kueleza fedha hizo zilipo na alipe. Akajibu kwa barua kwamba yeye hajawahi kukusanya fedha na hajui hilo deni. Kwa hiyo tulichokifanya, tukawaita wote, wakawa wanabishana. Kwa hiyo tukawaweka ndani wote wawili ili waeleze fedha za wananchi ziko wapi. Sasa wakati OCD anafanyia kazi watu wengine wakaenda TAKUKURU na wengine wakaendelea kwenye vyombo vingine. TAKUKURU wakaomba, kabla ya TAKUKURU sisi tukawa tumemleta mkaguzi ndio akagundua haya. TAKUKURU akatuomba taarifa yote ile ya ukaguzi tukampelekea. Kwa hiyo TAKUKURU akawa anaifanyia kazi. Ilipofika TAKUKURU kule polisi wakasema kwa sababu kesi hii sasa ina sura ya uhujumu uchumi, hawawezi kuendelea nayo mpaka wasubiri ripoti ya TAKUKURU ili TAKUKURU ndo ataeleza, alafu ndipo polisi itakapoendelea. Kwa hiyo imefikia hapo kwamba kesi iko TAKUKURU.
Hili tukio ni la lini?
Ili tukio mtendaji huyu alikaimishwa mwaka 2021 mwezi wa 4 mpaka 25 mwezi wa miezi mitatu.
22.
22. Na kesi imekuja.
Ni sawa? Alikaimishwa lini?
Mchango wenyewe ulipitishwa Julai 2022, lakini tumeibua hizo kesi Machi 2023.
Machi 23. Kwa hiyo Machi 23 mpaka leo ni mwaka mzima. Inachukua muda gani kumshughulikia mtu mmoja? Yaani muhalifu mmoja kwenye ofisi za serikali. Inachukua muda gani kumalizana naye? Mbona kama siku nyingi sana? Yaani kuna nini ambacho kinashindwa kufanyika haraka haraka kikaisha? TAKUKURU wafanye kazi yao wamalize. TAKUKURU bado hawajamaliza?
Ya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi kama ofisi ya mkurugenzi tulimsimamisha kazi na hata mpaka sasa, ili kupisha uchunguzi.
TAKUKURU bado lakini yupo. Lakini yupo.
Ndio.
TAKUKURU, nini shida?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa maelekezo ambayo nimepewa na kamanda wa TAKUKURU mkoa wa wilaya ya Hanang', uchunguzi wa swala hili unaendelea, ambapo kwa sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sasa nyaraka zimeshapelekwa katika maabara ya forensic kwa ajili ya kupata sampuli za mwandiko na sahihi za huyo mtuhumiwa.
Inachukua muda gani? Inachukua muda gani? Yaani bado hujanielewa. Yaani inachukua muda gani? Yaani inachukua muda gani? Miaka mitatu, minne, mitano ili mimi nipate jibu niwajibu nani wananchi huku wenzangu, maana ndio wameniuliza nipate jibu kusudi niwajibu. Inachukua muda gani yani kushughulikia kesi moja kama hiyo ambayo kumbe inaonekana pia haina hata nani nyingi, umeona kona kona nyingi. Diwani anajua kwamba pesa zilikusanywa, wananchi wenyewe wanajua kwamba walitoa pesa, kila mtu anasema pesa nani zilitolewa. Inachukua muda gani kabla hamjaharibu ushahidi? Inachukua muda gani?
Mheshimiwa, jalada la shauri hili lilishapelekwa ofisi ya mashtaka ya mkoa. Ikaelekezwa kwamba sampuli za mwandiko za mtuhumiwa zichukuliwe kwa ajili ya kulinganisha na zile ambazo zipo.
Tarehe ngapi leo? Ngoja kwanza, tarehe ngapi leo? Leo tarehe ngapi?
Tarehe 6 Tarehe 6 mwezi wa
Leo tarehe 6 eh? Mpaka tarehe 6 mwezi ujao nisikie kesi imekwenda mahakamani, cha kwanza. Cha pili, huyo mtu anatakiwa kushtakiwa kwa makosa haya ya kidunia, haya jinai. Huyu ni mwizi wa kuaminiwa, ameiba fedha za wananchi. Kwa nini mnamlembalemba mwaka mzima amekaa? Anakaa nyumbani kwake, anapika chakula, anakula wakati ameiba hela za watu huku. Kwa nini? Eti mkurugenzi, huyo si mwizi kabisa?
Mheshimiwa,
Sasa mwizi kabisa, kwa nini mnafanya hivyo Mheshimiwa DC? Mnajua hivi vikao vidogo vidogo hivi vikao vidogo vidogo ambavyo nyinyi kwenu hamuoni kama ni issue, kwa wananchi ni kero. Kwa sababu pia kumbukeni kuna maelekezo maalum ya serikali kuhusiana na habari ya michango ya fedha za wananchi. Na mimi nimekuwa nikisema hivyo kila wakati kuhusiana na habari ya michango ya fedha za wananchi. Sasa kama mnakaa mnakubaliana nao, kwa sababu pia sijui kama kwenye kikao cha kijiji wananchi waliridhia kuchanga hiyo fedha au nyinyi mlipanga wenyewe mkafika mkaenda kuwapa nani wananchi maelekezo. Sasa kwa sababu maelekezo ya serikali yako very clear, kama ni jambo lao wao wenyewe wananchi wanaliibua wao wenyewe na wamelitaka, na serikali bado haijapeleka fedha, wanakaa kwenye vikao vyao wanajadiliana, wanakubaliana na kiwango cha kutoa, wanatoa, hawalalamiki. Lakini mkienda kuwapangia tu watalalamika. Iko cha kwanza. Lakini cha pili, wakitoa pia waone jambo, waone shughuli inavyofanyika ya fedha zao zile. Ile ndio sehemu pekee yake ya kuwaambia wananchi tunawashukuru kwa kuchangia shughuli za kuendelea kwetu, lakini pia serikali inawaunga mkono. Ndio njia pekee yake. Sasa niambieni, tangu mwaka juzi, mwaka jana wote umeisha, mwaka huu wote unakwenda unaisha, hapa pana changamoto. Kwa kuna maeneo mengine nataka tu mjue, mkinisikia nimekuja mjue kuna changamoto. Na hii changamoto ambayo nyinyi mnaiona mnadhani ni ndogo sana. Nilikuwa namwambia hapa sasa hivi kuna kitu nataka kumnong'oneza. Si hapa sio ndogo. Ndio maana leo mimi nimekuja hapa. Hapa pana shida. Sasa tutakwenda tutafika sehemu mtaanza kulalamika, oh, hawa wananchi wanapinga kila kitu. Wananchi hawezi kupinga kila kitu. Wanapingaje maendeleo ya kwao?